Channel. Subscribe now.
Jumanne saa 8 mchana, Nipe Tano ndio show ambayo ipo hewani kwa sasa. Tupo hapa kwa ajili ya kuchambua michezo na muziki. Unapata nafasi ya kuchagua ngoma ambazo unazipenda, lakini wewe ambao unatutazama bila shaka unakuwa unaangalia sana sana mahojiano ambao wageni ambao tutakuwa nao, na leo hii tunatarajia kuwa na mzee Mbwana Ally Samatta, babake mzazi kabisa wa Golden Boy Mbwana Samatta. Mimi naitwa Khalid Ali Gangana kama Dimpoz.
Ah.
Kwa nini?
Siku moja tulikuwa tunakwenda Iringa, dereva Mbwana.
Mbwana Samatta.
Sasa tukawa tunashuka mlima wa Kitonga ule, ukapigwa huo wimbo huo. Naona zimepigwa pigwa zingine, ukapigwa huo wimbo. Tumemaliza kushuka mlima Kitonga, tunakwenda mbele kidogo, huo wimbo ukawa umekwisha. Nikamwambia urudie huo wimbo.
Ommy Dimpozy.
Wa Ommy Dimpoz. Kwa kuwa umenipendeza baba.
Nini kimekuvutia sana sana hii?
Bwana, hapo bwana, mipangilio yao walivyoimba huyo nani Omi na dada Vanessa, kwa kweli siku moja nini kwenye nini mahafali ya Misi nini sijui Mlimani City waliuchagua wimbo huo huo, nikaona hawa wanajua kuchagua nyimbo.
Na dada Vanessa. Wewe ulienda kule kwenye mashindano hayo ama uliangalia tu kwa kioo? Uliangalia kwa video?
Nimeangalia kwenye runinga.
Ah, kwa runinga, nilijua mzee atasema, ah, mzee unaenda hadi huko.
Nimeangalia kwenye runinga. Hapa. Lakini kule nikienda najificha.
Unajificha watu wasijue.
Nikienda kule nikienda najificha. Sio kujitokeza tokeza najulikana, babake Mbwana. Hapa. Nakaa pembeni nanong'ona. Lete bia.
Bwana mzee, tumefurahi sana na tumefurahi sana kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Haki ya Mungu. Sawa sawa.
Neno moja kwa wachezaji wa sasa wa Tanzania na wachezaji na vijana wengine wote wenye vipaji mbalimbali, muziki na vipaji vyao. Maana mzee umekuwa mpaka sasa umefikia umri mrefu sana, wengine wameshaishia njiani labda kwa vitu vibaya, kutokana na vipaji vyao walivyokuwa navyo wameshindwa kuvitumia mpaka pengine hata wakapoteza maisha ama kupoteza vipaji vyao. Una neno gani kwa vijana wa Tanzania kwa sasa wenye vipaji mbalimbali?
Wakati nafundisha mpira, kitu cha kwanza ninachowaambia vijana ni kujitunza. Kama unataka kucheza mpira ni kujitunza kwanza. Kujitunza maana yake nini? Usifanye mambo ya ajabu ajabu. Kutafuta wasichana kila siku, kunywa pombe kila siku, alafu kuingia katika magrupu ya haraka. Siku hizi madawa kulevya yamesambaa kweli. Watu wameacha bangi, sasa wanakwenda kwenye madawa ya kulevya.
Na kwenye dawa za kulevya.
Yamesambaa kweli, ingawa serikali inapiga vita sana. Kwa hiyo kuacha hayo, ukishaacha hayo, yani kufuata maadili ya mpira. Kwenye kitabu changu nitaandika, si mle nimeandika, nitaandika kwamba ukishayafuata haya bwana, huwezi kupotea kucheza mpira. Na ndio maana vijana wangu wawili hawa, Mudi Samatta na Mbwana, wanayazingatia na wanayafuata.
Na bwana. Na utaki kabisa ukajihusisha na mambo hayo.
Sitaki kabisa kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe sikuvuta bangi. Sasa wewe unamwiga naye kuvuta bangi, na mimi mwenyewe siwahi kufichwa Tanga wasichana wasinifuate.
Na mwenyewe uliwahi kufichwa wasichana wasikufuate.
Kwa hivyo najua ala, hivi kumbe kweli, hivi kumbe kweli. Kwa hivyo
Kitabu iko kitatoka lini cha Mbwana na kitapatikana vipi? Labda unataka kuacha mawasiliano yako ama bado kidogo?
bado kidogo.
Bado kidogo.
Kwa kuwa na mawasiliano yako nayo, siku ikifika mwafaka tunatafuta. Yani hii sasa ni siri. Sitaki kumsumbua huyu kijana kwa sababu ana program zake nyingi. Sitaki kumsumbua huyu, ningemwambia hebu lete milioni 10 hapa tuweke kitabu hiki, lakini nataka asingesumbua of course, kwa sababu amri ya kijeshi anaijua, lakini kumsumbua sitaki.
Asingesumbua Mbwana. Wala asingeuliza.
Sasa najaribu kutafuta tu marafiki zangu ambao watakao ni nini, watakao ni backup. Basi tunachapisha kitabu hiki. Ni historia nzuri kwa sababu they will know each and everything kutoka hapa.
Kuna tukio moja la Mbwana kupokelewa pale tata uwanja ndege ile tukio ungeliacha ulisikitika sana kwa Mbwana alivyoshinda tuzo zile ukasema ulisikitika sana vile vile mapokezi ukayapenda.
Oh, that's a very hilo swali zuri sana umeniuliza. Hilo swali zuri sana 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 sana. Yaani nilisikitika kweli, eh? Kusema ule ukweli nilisikitika bwana siku ile, hata mtu aliyeniunga mkono, si kitabu hiki hapa hiki, Hata mtu aliyeniunga, kiongozi wa Fati aliyeniunga mkono pale kwenda kumpokea kijana wangu, kulikuwa hakuna. Fatili ya zamani sio ya siku hizi. Unaona bwana? Kulikuwa hakuna mpaka kibonzo kimoja kwenye gazeti moja la Mwanaspoti akaandika kibonzo kimoja, mtu mmoja akajifunika shuti nini shuka kalala kitandani, alafu anasema hivi leo anakuja nani? Hivi anakuja nani?
Kwa hiyo kupenda kabisa, ulitamani watu wengi waje.
Sikupenda kabisa. Nilitamani viongozi wa Fati waje kumpokea.
Lakini hakutokea hivyo.
Lakini bahati ni vijana wa Mbagala tu ndio walikuja pale. Na kiongozi mmoja siwezi kukataa, nani, Zuberi Zito.
Kabwe.
Ndio peke yake alikuwa kiongozi alikuja. You see?
Tena huyu ni wa siasa.
Tena yule ni wa siasa, pamoja na kwamba ni Simba, tunamjua Simba, lakini peke yake ndio alikuja yule pale. Basi lakini basi ndio kila siku nasema Mungu anamuonyesha kidole maskini.
Mchezaji gani wa Bongo unampenda sasa hivi?
Kwa sasa hivi
Unamkubali sana. Anacheza vizuri. Ukiacha mbali wanao.
ukiacha mbali wanangu. Oh, nikiangalia timu zote
Timu zote ukiacha mbali tu Simba nini nini.
sasa hivi ukiangalia timu zote hizi Simba, Yanga, ukiangalia nini? Unataka nichague mchezaji wa nje au wa ndani hapa?
Yoyote kama ni nje ni ndani.
Ya. Naona Haruna.
Haruna Niyonzima wa Simba.
Alikuwa Yanga.
Alikuwa Yanga.
Haruna ni mchezaji anavyoonekana tu anafuata masharti ambayo nayo yataka mimi. Kuto kufanya show. Umsikii mjini uko na kakara kakara, afanye fanye mambo ya kiuni.
Fanya mambo ya kiuni Na mpira anauweza.
You see? Na mpira anauweza na anaujua. Maana kuna kuujua na kuuweza.
Kuweza.
Kuuweza ni kucheza. Lakini kujua vitu vyako kama sisi zamani tulikuwa tunafanya, je, unaweza ukauchezea mpira?
Ukauchezea.
Maana watu wanachosahau katika kucheza mpira kwamba unapocheza mpira sio kama iwe vita. Unatakiwa ufaidi na mpira wenyewe unapocheza.
Sawa. Mzee tunashukuru sana.
Okay.
Ama una lolote la mwisho hivi?
Nashukuru. La mwisho anasema michezo oye, tufanye michezo kwa ajili ya afya yetu. Hilo ndio.
Na vitambi viondoke.
Na vitambi viondoke, lakini kasoro mimi.
Eh bwana Gangana.
Una swali wewe?
Ya, kabla hajaondoka kupitia ujumbe mfupi wa maneno, kuna wadau wengi wanauliza Mbwana Samatta na watoto na kama ndio wangapi?
Mbwana ana watoto. Kusema kweli, wawili.
Bwana Samatta. Wangapi? Wawili.
Umu mwenye kitabu umu wapi? Sikuona, amkuona umu kitabu kwenye kitabu? Mwishoni huku. Amkuona nimemshika mtoto mmoja wake. Sijui imo
Kumbe. Sasa ulimind maana hapo alitoka nje ya madili.
Wote mama mmoja au kila mmoja na mamake?
Sasa ilikuwaje? Mtoto amempataje? Na maana alinunua. Ulimind hapo lakini mzee. Ulipataje?
Cristiano Ronaldo ana watoto.
Sasa kwa hiyo kuoa unakubali wewe baada ya miaka 5. Ila mtoto unakubali.
Mtoto kubali. Sikatai mjukuu.
Kwa hiyo kisirisiri nini unaruhusu zile mambo?
Kwa sababu refreshment inaitwa ile.
Wakwe zako namjua mkwe wako wa watoto. Ni mkwe mmoja ama mamake au mtu na mamake?
Hapana, mkwe mmoja tu.
Mkwe mmoja. Na ungetamani labda muoe huyo huyo
Mimi ningetamani amuoe huyo huyo. Lakini uamuzi
Ni wake.
nitamwambia amuoe huyo huyo kwa sababu tayari nina wajukuu wawili wa kiume na wa kike.
Sasa Mbalulu vipi?
Naona kanizaa mimi na kamzaa mama yake. Kanizaa mimi na kamzaa mama yake.
Watakoma.
Mbalulu vipi?
Watakoma.
Habari ndio hiyo.
Haya.
Najua mwenyewe, najua mwenyewe.
Kwenye kitambi kinakaa kwenye kitambi.
Habari ndio hiyo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.